Star wa mziki wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Baba Levo anadai kupigwa na mke wake Mama Ruby. Msanii wa Bongo Flava Baba Levo amedai kupigwa na mke wake Mama Ruby. Baba Levo ameweza kushare kwenye Instagram yake akiandika maneno Ruby, Mama Ruby amenipiga. Kwa mujibu wa Baba Levo akaandika, kosa la mwanaume kupigwa na mwanamke wake limekaaje kisheria, huku Baba Levo akiweza kuonyesha picha ambayo inaonekana akiwa na majeraha kama inavyoonekana hapo kwenye picha, ambapo amedai kwamba amepigwa na mke wake ambaye anajulikana kwa jina la Mama Ruby. Huku chini yake Peter Msechu akaweza kuandika comment, Mama Ruby ungeweza kumuua kabisa, huku akionyesha kabisa Peter Msechu kuweza kufurahia na kitendo ambacho Baba Levo amepigwa na mke wake, huku Baba Levo akidai akihoji kisheria sheria zinasemeje kuhusiana na mwanaume anayepigwa na mke wake. Lakini kwa mujibu wa Baba Levo hakuweza kueleza sababu ambazo zimepelekea hadi akaweza kupigwa na Mama Ruby ambaye ni mke wake ambaye kwa sasa ni mfyele, huku akiwa na mtoto mdogo wa mwisho kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Platinum. Kwa mujibu wa Baba Levo alidai kwamba alimpa jina hilo kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumsaidia mpaka hivi sasa akawa hapa alipo. Kwa mujibu wa Baba Levo hapo nyuma kutokea Songo Mbingo ambayo ilikuwa inamhusisha Baba Levo, Mama Ruby pamoja na Asma, lakini kwa safari hii hajaeleza nini ambacho kimetokea hadi ikapelekea Baba Levo kuweza kupigwa na mke wake anayejulikana kwa jina la Mama Ruby, ila aliweza tu kushare maneno hayo kwenye Instagram yake kwa kudai kwamba Mama Ruby amenipiga na kuonyesha mwili wake ukiwa na makovu makovu kama unavyoonekana hapo, huku hakueleza chanzo cha sababu ya kuweza kupigwa na mke wake huyu, huku Peter Msechu yeye akifurahia kabisa kuweza kuona Baba Levo akiwa anapigwa na mwanamke na kuongeza kwamba angemuua kabisa. Hayo ni maneno ya Peter Msechu.